Njaa kali. Kunguru kanyea ugali, masana wana njaa kali.
Verse yako ilipita vipi mmewa?
Yeah. Stimu za kubeni ndio sheleta matata. Unateta ukiteta ujui watu wangeta. Mchana tunalala lakini usiku tunakesha. Unaweza ndio turuke na masera, uweze wewe sio msela. Wewe umekuwa nani paka unasema makidete? Unatusema sisi, ukichoka utasema viwete. Yalikuwa ni hayo machache.
Yaani ilikuwa ni mambo fulani hivi ya Waswahili sana zile ngoma zile. Yaani
Haya kikubwa zaidi na mazingira tulikuwa tunaotoka Uswahilini sana. Unajua zile mara nyingi mistari kama hiyo inapatikana sana Uswahilini. Uwezo ukakaa maeneo ya kishua afu ukapata mistari kama hiyo. Unajua zile kubeli, unajua kubeli walikuwa kulaga Wahindi. Sasa hata Temeke kubeli kwa zinauzwa kule.
Enzi hizo shilingi 100.
Shilingi 100, shilingi 200. Ukiwa unapata steam, unapata steam alafu ulikuwa unajua gharama ilikuwa hakuna, hauna kinywaji.
Napata steam.
Kinywaji utaweza kununua una pesa hiyo.
Kwa lazima tukajiweke kwenye maisha yaende kabisa.
Endelee.
Okay, kwa hiyo pale mkawa mmeform sasa kutokana na hiyo idea ya PFunk kwamba wajazeni hao watu muongezeke na nini. Lakini album zenu mlikuwa mnafanya kwa maproducer tofauti tofauti. Kwa hiyo mfano
Sana sana tulifanya kwa PFunk. Zingine tulifanya nakumbuka kwa Master J, kwa nani, kwa Sound Crafters, kwa
Enrique ndio yuko na Bizman.
Bisman. Kwa hiyo kitu ambacho siku na kingine tulifanya kwa Boni. Kitu ambacho tunachokifanya kwamba okay, ni album hii tunaifanya kama kundi. Okay, Dollo una nyimbo. Au KR ana nyimbo. Okay, kusanya, weka hapa. Kwa hiyo hapa tuna nyimbo ngapi? Kwa hiyo tunahakikisha katika nyimbo 6 tunahakikisha nyingi sana tumeimba pamoja. Zile zingine tunaongeza ongeza. Tunaongeza ongeza ili watu wapate kutusikia. Kwa hiyo ilikuwa
Kulikuwa kuna love kubwa sana enzi hizo. Ile mtu kuchukulia la mwenzake kama lake analibeba. Ilikuwa inasababishwa na nini?
Ilikuwa ni upendo. Ilikuwa ni upendo. Na upendo ule sidhani kama saizi utakuwepo.
Huo upendo ndo tunataka tujue unasababishwa na nini upendo wa namna hiyo.
Kikubwa mnatafuta ugali. Unajua kabisa sisi tunachokifanya hiki, sisi tunatafuta ugali hapa.
Bro, hata sasa hivi wadogo zako wanatafuta ugali mbona?
Sasa utafuta ugali lakini wanagombana.
Nyinyi si mnagombana, nyinyi si mmempiga GK Kimara nyingi na mmemvua nguo pale Kimara.
Sasa ile kipindi kile kulikuwa na ushabiki ambao ule yani ambao ule wenyewe unajua zile. Ila wa mara nyingi sana ile walifanya mashabiki. Ukija kugundua walifanya mashabiki lakini sio sisi. Lakini sisi inawezekana huyu bwana anazingua yule, unajua zile. Kwani tusema sema kwenye nyimbo. Unajua zile, huyu anazingua. Ilikuwa ndio vitu hivyo vipo. Sasa kuna mwingine anabeba ile husika sasa.
Okay.
Anazingua kwa kivipi? Basi anazingua kama vipi wewe ndio mtu anaenda kumchimbia biti pale. Unajua zile, wewe vipi, vua kofia hiyo. Baba vua t-shirt hiyo, unajua zile. Yaani ilikuwa hivyo. Yaani ilikuwa kuna upinzani ile fulani wa kimuziki, ulikuwa ni uadui kabisa ule mkubwa. Unajua? Lakini sasa siku hizi watu wanachambana kwenye mitandao. Wanasemana kwenye mitandao. Unajua zile.
Mliwezaje kupush muziki kupitia tu radio na TV zilikuwa ni chache pia, hata radio pia zilikuwa ni chache kipindi hicho, lakini mliweza kupush muziki na ukafika mbali, ikaonekana kweli fulani ni star na anastahili kuwa hapa. Na ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata studio pia hazikuwa nyingi kama zilivyo leo, mpaka ukapata nafasi kwa producer kurecord ngoma ikasikike iende iende. Tofauti na sasa hivi, mimi naweza nikaingia tu ndani nikarekodi studio yangu home, nikaweka muziki mtandaoni, alafu maisha yakaenda.
Mimi naweza kusema kitu kimoja, na kwanza namshukuru sana PFunk. PFunk alikuwa anajitolea. PFunk kitu anachorekodi yeye, anachofanya kazi, anaichukua ile kazi, anaipeleka mwenyewe redioni. Nadhani sasa hivi maproducer sasa hivi hawana hicho kitu. Umeona? Wewe utabidi umerekodi, umeshamlipa pesa yake, mnamalizana, anakupa audio yake, wewe audio yako wewe mwenyewe ndo unajua jinsi gani anakwenda kusagala. Lakini kipindi kile PFunk anachukua mwenyewe, anapeleka mwenyewe radio station. Umeona? Bwana nyimbo ipigwe, bwana hao vijana wangu. Umeona? Alafu kingine pia na pia namshukuru Said Fella, pia alikuwa anajitoa. Umeona? Radio zilikuwa chache, lakini anachukua zile nyimbo, anaenda redioni mwenyewe, anawasha gari, anaenda anapeleka kwa, anakutana na radio presenter, bwana nimeleta kazi ya vijana wangu.
Ndio.
Kwa anapokea, ndio ilikuwa hivyo, aliweza kupush hivyo. Kwa hiyo ndio watu ambao wameweza kutusaidia sana mpaka muziki wetu ukasikika zaidi.
Ule ukorofi wa kupigana bro vipi?
Mimi ukorofi wa kupigana sina bwana.
Anatembea na mazuna nini vitu.
Mimi nachojua muziki tu bwana.
Kwenye mifuko kwa hamna vispisi huo.
Mimi mambo ya kupigana pigana ndugu yangu sisi hatuna. Yaani
Kawaida watoto wa Temeke utakuta jioni wanafanya zao mazoezi pale. Mazoezi afu anajiandaa kwa ajili ya kutukaba, kwenda uwanjani wapi.
sasa wale mimi nimekaa, mimi nakaa Temeke mpaka leo hii. Unajua wale mfano watoto wake kwa machungwa. Watoto wake kwa machungwa, watoto wake kwa Mwanga, keko Toroli. Sasa kwa mfano keko machungwa anapotoka Matumla ni kule watu wanajua ngumi, unajua zile. Sasa wengine sasa ndio wanatumia zile namna mbaya. Unajua zile mtu unaona Temeke wakorofi. Yaani mtu anajua ngumi, ngumi ndio ngumi hizo anatumia kukabia, anakupiga kati, amba kati alafu anakukaba. Maisha si magumu. Unajua zile. Maisha magumu.
Hiyo mlikuwa mnatembea nao wale. Wale mnatembea nao maisha.
Sasa mtu
Hizo ng'ombe wewe, yule andoka ushuani yule, malizana naye yule.
sasa na kweli maisha namna kipindi hicho maisha namna yalikuwepo.
Ana vyake.
Umeona? Wewe ukiona shororo nini au sio bwana shoroshoro, watu wanakuita ubazazi, unajua zile. Watu wanakuita mbubu, unajua maneno ya Temeke haya.
Lakini mlikuwa mnawajua wale watu. Sasa sana.
Sasa mtu namna ile mfanye awe rafiki. Umeona, unamjua kabisa huyu jamaa ni mkorofi, kwamba huyu bwana ukimsemesha dakika mbili tatu tukakutia ngumi kakulaza chali, na lakini sio unamfanya rafiki, unamfanya kwamba wewe ndio nguzo zako zile, ambao ukienda sehemu yoyote unamchukua mwanangu kaa hapa, mwanangu kaa hapa, kwa maana usifanye fujo. Yale ile ndio ilisababisha hata sasa hivi tunaona wasanii wengi wanakuwa na mabouncer, wanakuwa na walinzi. Lakini sisi tulikuwa tunakaa na vijana ambao yani unajua kwa sababu huyu anaijua ngumi, afu unamwambia bwana kaa hapa, au kwa tunaelekea sehemu fulani kwenda kufanya show, bwana wewe mwanangu kaa hapa, kaa hapa. Sasa ukiseta fyoko ndio utaona shughuli yenyewe. Ndio unajua ya Temeke jinsi ilivyo. Ndio ilikuwa hivyo sana zamani, watu wengi watu wana Temeke wa wakorofi, wauni, ilikuwa kwa ajili ya hivyo, hatupendi kutudharau. Maana sisi tulikuwa tunaonekana tunatoka uswahilini. Ndio kama hivyo wenzetu kwa wanatuambia wala asipendi harufu ya kuku kienyeji. Umeona zile kwa nini watoto wa uswazi. Umeona? Kwa hiyo maana hata sisi kwa inatuuma.
Kwa ile verse ilikuuma sana ile.
Wanapea piga manati au ndege wanaoruka.
Wanaefua huyo.
Harufu ya kuku wa kienyeji, Temeke mwisho kuwakilisha, ndio watu wakaona hao usitanie.
Lakini alisema huwa anakula ikibidi. Huwa anakula ikibidi.
Ndio hivyo, ndio sanaa ilikuwa. Duniani kumeumbwa lazima kuwe na Simba na Yanga, lazima kuwe na Maweza sema nini na nani. Unajua zile. Lazima kuwe na kina Twaha Kiduku, kuwe na Dula Mbabe, ndio vitu kama hivyo, ndio dunia.
Sasa jinsi ambavyo umevaa, ingekuwa ndo enzi hizo watu wanakuvua hizo nguo.
Ile kipindi hicho ilikuwa sio rahisi. Mpaka unisogelee mimi ujue mwanangu umefanya kazi.
Lakini umevaa nguo kama za kwetu hizi.
Ya kipindi hicho? Mimi si tunavaa. Mimi nimevaa paka kwenye makampeni ya marais na naenda kufanya kampeni ya rais na napiga gwanda kama kawaida. Yaani unajua kisha kwa
Kulikuwa nini nyuma ya pazia ambacho kilikuwa kinakupa nguvu ya kufanya hivyo?
kikubwa unajua ni nini? Unajua ukifanya sanaa yako vizuri, ukiwakilisha vizuri, hata mtu anajua sasa yule kavaa ili vazi lakini kwa ajili ya kuwakilisha na yaani anapenda hii fomu yetu, lakini yeye anawakilisha katika namna ya sanaa. Kwa hiyo mtu hawezi kukuzingua, unajua.
Jana Maneti Sikose alikuwa anawakilisha vizuri tu na mkamvua jamani.
Yule kauli, umeona? Yule kauli ndio zilimponza.
Aliwafanyaje TMK?
Kitendo cha kauli kusema kwamba Temeke mwisho kuwakilisha, ndege piga manati, ndege wanaruka, harufu kuku wa kienyeji, umeona zile. Kwa hiyo tukaona bwana, bwana tuzalau bwana.
Kwa mkamtafutia watu.
Tukamtafutia watu kwamba bwana kwa sababu aliingia ndani ya 18. Kama bwana oya muadabishe ajue kabisa kwamba sisi sio watoto wazuri. Umeona bwana. Sio wenyewe tumeshatoka kwenye mitaabiko ya maisha. Umeona ze nyumbani yenyewe kueleweki. Umeona bwana. Njaa kali afu wanatuletea sisi dharau. Wenzako kule wenzako paka tunahesabia na muda. Bwana oya kitumbua hiki hapa. Umeona bwana. Si baga tulijui. Kitumbua hiki hapa bwana, kuna ukoko hapa. Sasa wewe unatuambia sisi tunatudharau bwana.
Dollo, turudi wakati sasa tuko na maisha ya TMK.
Yeah.
Moja kati ya kundi ambalo kwa nchi hii imeacha alama kubwa sana. Lilizalisha pia vijana wengi wa maana na vijana wengi wa ovyo sana. Kwa sababu tulienda kwenye imani mbili tofauti.
Yeah.
Kuna watu ambao kwa kiamini kwamba TMK ni miongoni mwa kundi ambalo walikuwa likifanya kazi sana za muziki, lakini kuna watu wengine ambao waliamini kwamba TMK ni moja kati ya kundi ambalo lina wahuni na wanafanya vitendo vya kihuni sana.
Yaani ilikuwa ni fikra zao tu kwa za hizo za kutufikiria hivyo, kwa sababu kutoka katika mazingira ya uswahilini sana, kwa watu wanatufikiria hivyo, lakini sisi ni watu wema tu. Tumepata malezi yote ya wazazi. Mfano kama mimi nimepitia kabisa vitu vya dini, ubatizo, komunio, kipaimara, umeona, nimepata malezi kabisa ya wazazi ya pande zote mbili. Japokuwa babangu alikuwa kufikia, lakini ni malezi kabisa yale ya heshima, unajua ambayo naijua dini, najua nini maana kanisani, najua nini maana ya elimu, umeona, kuishi na watu vizuri, umeona. Kwa hiyo ina maana hata Juma pia anajua Qur'ani vizuri, umeona, anajua shule, umeona, ana malezi yote ya pande zote mbili, lakini nadhani kuna ule uvaaji unavaa husika kujitengenezea, mfano kama vile rasta, unajua zile labda vile kama vile mwingine anaona vitu vya asili asili, labda
Hivi una rasta leo?
Mimi sina rasta. Nilikuwa nazo na baadaye nilitoa tu mimi mwenyewe kwa maamuzi yangu.
Kwa nini?
Hapana, ilikuwa mazingira kidogo ya kifamilia. Kwa naomba kwani huwezi kuimba bila kuwa na hizo nywele? Kwani muziki unaimba si hapa mdomo?
Nani, mshua au mama?
Mama, baba wote walikuwa na muda mwingine waliniachia nilifuga, lakini kuna siku nimekaa na hivi wakaniita kiustaarabu tu, wakaniambia bwana, kwani muziki ndio unaimba hizo nywele au hapa mdomoni? Basi kwamba ubaki tu, akanambia mfano, mbona unaona kama kina Professor J. Yeye ananyoa rocket fresh, lakini anawakilisha, anaimba muziki. Lakini mtu anapokuona hivi anaweza kuona huyu muuni, umeona?
Bi mkubwa wewe au?
Huyu muuni, unaona? Kwa hiyo ibaki tu katika hali tu ya kawaida, akiwa wakilisha tu muziki wako. Kwa hiyo niliwasikiliza, nikaamua kutoa. Kila baadhi wenzangu wengine waliendelea kubaki nazo, umeona? Lakini nikajiuliza kwa nini wao waliniambia hivyo, kwa sababu waliniangalia kwa upande wa pili kwamba nisitegemee tu muziki, kwamba maana mzazi alisema kwamba sio muziki tu, naweza mtu akatokea akakuajiri au kaajiriwa, umeona? Sasa mtu akikuona na rasta hivyo anaweza kuona huyu muuni. Kwa hiyo niamua kutoa kwa ajili ya hivyo.
Wakati huo Kibasila pale ulikuwa unachukua mchepuo gani?
Kibasila sana sana nichukua biashara.
Biashara ndio ulikuwa unapiga. Na baada ya kutoka Kibasila ukaja kufanya muziki au kuendelea tena na chuo?
Sikuendelea tena na chuo nini. Ilikuwa ni mazingira magumu sana kwa sababu alikuwa anaendelea ni mama. Sasa hata pesa yake yenyewe ilikuwa iko taasisi ya elimu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa uwezo wake mdogo, umeona. Kwa hiyo alinifikisha mpaka form 4 hapo basi na mimi nikashukuru. Baada hapo na mimi ndo kaingia kwenye sanaa za sana sana.
So wakati tunaimba Radhia na kutafuta lile jina jepesi watu walishike, tukafanikiwa, tukaendelea, ustaa ukaja, maisha yakaenda. Baadaye tukapata na mtoto Rose akaamua kuondoka zake, kajisepa.
Yeah.
Nini ilikuwa shida bro?
Kikubwa ilikuwa ni usichana sana sana. Usichana sana sana nilimwandaa aje kuwa mke wa maishani mwangu, lakini usichana. Unajua hakuna kitu kigumu kibaya sana kwa sisi wanaume kama ambapo mimi nilikuwa ni kijana ambaye naweza nishajulikana, nafahamika. Kwa hiyo na sometimes naenda sehemu za starehe, umeona? Bali ya mimi kuenda sehemu za starehe, lakini pia kulikuwa na marafiki zake. Kwa hiyo alikuwa kuna mmoja alikuwa ananikubali sana, akananiambia wewe unajua Rose anatokaga anaenda klabu, unajua zile. Kwa hiyo mimi nijaribu kumfuatilia, umeona? Basi kuna siku nilipoenda zangu klabu, nakumbuka Billicanas, fika klabu hivi, da, nilipofika nikuta hata mavazi aliyovaa nikasema kwamba da, hapa hamna mtu. Unajua nilimkuta amevaa kinguo kifupi, kamkuta amevaa pochi, ameshika pochi yake, umeona? Afu baadaye pia nilimkuta na mtu, umeona? Mara moja hiyo nikaja tena nikamsamehe, nikaja tena nikamkuta tena siku nyingine, nikamkuta tena na mtu, umeona tena.
Yule yani.
Yaani hiyo ndio ilikuwa balaa tupu sasa hiyo ya mara pili.
Iko vipi hiyo bro?
Hiyo mara pili hiyo umemkuta na mtu afu mshikaji mmoja Mwarabu.
Mtu.
Umeona zile. Mimi nilipomuona afu kuanzia asubuhi mpaka jioni hivi alikuwa yuko nyumbani, alikuwa ananifulia hapa hapa kwa wazazi wangu, maana alikuwa anatambulika nyumbani. Kwa hiyo nilipotoka akili kanijia, nikasema da, maana sisi klabu tulikuwa tunaingia bure. Nikasema leo kama vipi, leo Ijumaa kama vipi, ngoja leo niende klabu. Unajua zile kipindi kile Masco pale center.
Sawa sawa.
Basi nimeenda zangu klabu, kufika hivi nimekaa zangu counter, Nafika hivi naona bibie huyu anapita na mtu. Unajua zile. Mimi sasa kwa sababu ni mtu wangu, nikabidi mimi nimfuate pale. Oya wewe, hem njoo hapa. Nikashika pochi lake nikapola. Jamaa akaniangalia akaona dau jamaa mimi simwezi. Yaani basi kama unavyosema watoto watemeke. Mimi nikachukua nikampola afu nikamshika mkono. Wewe vipi inakuwaje? Mbona uko huku vipi? Akasema na mbona uko huku? Nikamwambia unaona basi sasa mimi mwenzako nilikuwa nakufuatilia. Unajua zile. Basi. Sasa jamaa kutokana na kuona mimi nimekuja Kitemi, yule jamaa akaona taa solution nini, akaita nani mabouncer. Bouncer yeye akaita wawili. Sikashapoza tayari, fika pale, wewe dogo vipi inakuwaje shwari? Wewe kama vipi? Sio nataka tumuulize udemu bwana. Wewe unakuwa unamvuta vuta vipi? Wewe unamjua huyu? Muda huo sasa yani kwamba yule binti japokuwa niko naye nimesimama naye, lakini na muda huo jamaa kashatengeneza action tayari, kashavuta kashaita mabouncer pale. Akaulizwa binti, "Bwana wewe huyu ni nani kwako?" Ah, alikuwa boyfriend wangu wa zamani sana. Ah, ni pale pale nikaona Mungu wangu. Basi poa. Nikamrudishia pochi lake. Jamaa akakatika na yule binti kaondoka zake. Na mimi sasa cha ajabu usiku ule ule ndio Juma nilikuwa tushawasiliana, usiku ule tunasafiri tena tunaelekea Mbeya. Umeona? Kwa kiukweli siku nilikuwa mnyonge sana. Mimi nilikuja kumhadisia nyuma baada paka tumefika kabisa Mbeya. Ngamba bwana aisee, leo kitu alichonifanya kanikataa bwana mbele za jamaa pale. Kwa hiyo pia ndio ilikuwa sababu ya mimi kutengana naye. Umeona? Kwa ndo hapo tukaja kuachana. Umeona? Tulibatika tu ya kipindi hicho tunaachana, mtoto yuko bado yuko mchanga.
Okay.
Umeona eh. Basi tukatengana. Alikuja tena kunitafuta, kibada pale tena mimi tena sikuwa tena na moyo.
Kukutafuta kwamba mambo yaendelee kama zamani.
Mambo yaendelee kama zamani, alishatumia watu wazima walinifuata bwana, mleeni mtoto yule. Kibada pale mimi nikaona tena basi inatosha. Dogo sasa hivi mkubwa ana miaka 18 anaelekea miaka 19 sasa.
Tunatuma mdogo anafanya kila kitu. Anaitwa nani?
Anaitwa Edwin.
Edwin.
Anaitwa Edwin.
Vipi kwenye swala la mdogo wake Edwin au wadogo zake na ndoa kwa sasa hivi, yani una familia yako iko vipi?
Kikubwa zaidi dogo yuko kwa bibi yake hapo nyumbani cha ng'ombe. Lakini mimi sikubahatika kuoa mpaka sasa hivi. Lakini ndio hivyo tunakutana na majanga. So unakamata huyu mara chenga, unakamata huyu mara wenge.
Hello. Unajua wewe 78 unajua.
Yeah. Na
Miaka mingapi tutoboa 50 bwana?
Bado miaka 6. Mwaka unaoanza inafika 45.
Tunafanyaje sasa mkubwa wangu? Au tuendelee kukaa kwanza hivi?
Kikubwa zaidi mimi ninachosema bwana, mimi naona kila kitu bwana, mke wa ndoa bwana anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Usiforce. Ndio maana hata mimi naona ninavyoforce nakutana na chembe kidevu.
Kwa hiyo tutulie kwanza. Edwin na mdogo wake?
Tutulie kwanza. Hapana, alibahatika mmoja peke yake.
Mpaka leo chill pale.
Mpaka leo hii. Nilichill up kwa sababu iliona pia unajua lazima unaangalia na maisha yenyewe. Unaona maisha ni magumu, wewe mmoja yenyewe unapomlea nanga inapaa. Kama hiza ndo yuko chuo sasa hivi. Anakaribia kumaliza. Kwa hiyo
Yuko wapi? Chuo gani sasa?
yeye yuko zake Mwanza.
Okay. Anasomea mambo gani sasa?
Yeah, anapenda penda sana sana mambo ya sheria sheria, lakini hivi karibuni alinipigia simu akaambia, bwana baba, mimi napenda sana vitu vya kushuti.
Sawa.
Shuti, kupiga drums, anaambia. Ndio kitu anachopenda yeye.
Bado narudi kwenye sanaa. Jambo zuri pia. Hivi mpaka sasa hivi labda tukisema watu kadhaa ambao unajivunia wewe kufika hapa ulipo na kina nani, tukisema labda watu kama watano hivi.
Kujivunia?
Yaani wewe unasema bana, bila fulani bila fulani mimi pengine nisingekuwa hapa. Ambao walikushika yani kwa hali na mali nyakati zile zote ambazo zilikuwa ni ngumu kwako kufanikiwa kuingia kwenye issue ya muziki.
Okay, da kweli. Yaani kitu ambacho kimoja ambacho mimi naweza kuwashukuru siku zote maishani mwangu. Kwanza alikuwa shemeji yangu, alinolea dada yangu. Ambaye alikuwa anaishi Mikocheni. Kwa hiyo jamaa ndo aliniambia ndoto kwamba bwana wewe si unaimba Hebu jitahidi sana umuone PFunk.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tulijitahidi kadri ya uwezo wetu. Lakini pia mgeni mtu wa kumshukuru sana Juma Nature.
That's nature.
Ehe.
Nature Kibla Kiroboto. Mwingine na kumshukuru sana mwingine PFunk Majani, kwa sababu pia ndo aligundua kipaji changu.
Majani. Mtu mwingine.
Umeona, aliniambia kabisa kwamba wewe, yani staili yako unaoimba hakuna kama wewe. Umeona? Umeona? Kwa hiyo mwingine kumshukuru sana Enrico Sound Crafters.
Sound Craft.
Maana pia ndo tulianza naye kurekodi Wimbi la Njaa, turekodi, aliweza kutuvumilia.
Sasa.
Umeona? Alitufanyia kwa pia kipindi cha nyuma bei rahisi sana, huwezi amini. Mimi Juma nichanga 7,000, mimi nikachanga 7,000. Ni shilingi 14,000. Umeona?
Kwenye
Bwana alipata muda wa kufanya kazi na sisi, alijitolea kwa moyo mmoja, na nyimbo tukachukua tukapeleka katika chombo cha habari hapa Dar es Salaam mjini.
Sasa.
Sisi wenyewe tukapeleka kwa mikono yetu.
Sasa.
Kwa ni watu wa kuwashukuru pia. Pia mwingine mtu wa kumshukuru pia alinipa uendelezo Said Fella.
Sasa.
Na maana alikuwa anatuhamasisha, unaona, anaongeza juhudi zake kuchukua kazi kupeleka katika vyombo vya habari. Ndio hata sisi ndio maana tukaendelea kusikika na watu. PFunk pia na kama hivyo kumshukuru pia, alikuwa anajitoa, anachukua nyimbo kama Radhia alichukua mwenyewe nyimbo akapeleka mwenyewe kwenye chombo cha habari, radio station.
Fresh tumetoka Wachuja Nafaka tunaingia TMK.
Yeah.
TMK tulienda kuanza maisha mengine na washikaji wale wale ambao tulikuwa nao mtaani kama washikaji, hatukuwa nao kwenye ile crew sasa, lakini tukaona yule fulani, yule fulani, yule fulani, tukawasogeza, tukawa familia iliyokamilika na Watanzania wakatufahamu kwamba sisi ni familia. Tukafanya vizuri sana na TMK.
Yeah.
Yaani kwa kufikia sehemu natajua bana watakuwepo watoto wa maandishi matatu.
Yeah.
Ukumbi hautoshi.
Yeah, ilikuwa mimi nashukuru, ilikuwa ni kitu kimoja kizuri sana, ambapo kitu ambacho kitu kwa watu wa ukumbi, watu tukifika sisi kwenye kwanza jukwaa lenyewe kwanza ulijenge vizuri pamoja na simenti. Unaona, kwa sababu ile wingi wa watu pale kwa watu walikuwa wanashindua. Umeona, na watu sisi naona kitu wachokubali zaidi sana sana staili yetu.
Ni kucheza.
Staili yetu ya kucheza. Kwa hiyo tulikuwa mara nyingi sana tuna muda wa mazoezi, tuna muda wa kubuni staili, tuna muda wa kila nyimbo moja moja kuicheza inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Umeona, kuitengenezea steps, style. Umeona, ndio hicho kitu ambacho walichotupenda sisi.
Sawa sawa.
Umeona, hiyo wenzetu pia sasa hivi wenzetu kinawashinda kwa sababu hicho. Lakini pata muda wa kutengeneza kitu chako, kiimbe, tengeneza style, umeona, kucheza mwenyewe mazoezi, unajipangia muda wa mazoezi asubuhi na jioni.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio hicho kitu tuwashika sana watu. Kwa style pia moja hapo tukatengeneza mapanga shasha. Umeona?
Ilikuwa mnakata sana zile.
Na tukana kina ingine inaitwa style yetu inaitwa bembelu. Umeona? Bembelu ndio ilikuwa kushika hivi.
Unacheza zile bro.
Ah, zile zinachezeka.
Ah, usintanie bwana.
Zile zinachezeka. Huwezi kusahau. Utasahau vipi sasa?
Leo wakati tuko TMK Family pale, ngoma nyingi zilitolewa na TMK.
Yeah.
Ndio eh?
Yeah.
Mlitoa albamu ngapi pamoja?
Albamu zilikuwa mbili.
Albamu mbili. Albamu ya kwanza ilikuwa ni Nyumbani Nyumbani.
Nyumbani ni Nyumbani, afu ya pili kwa Ndio Zetu.
Ulishiriki ngoma zote mle ndani?
Hapana.
Kulikuwa kuna ngoma
Nilifanya nyimbo tatu.
zipi?
Nyimbo tatu.
Nyumbani Nyumbani.
Nilifanya Nyumbani Nyumbani.
Yes.
Alafu kuna nyimbo inaitwa Ustaarabu, Nyimbo Bora Hapa Tanzania, nilifanya na Nature, lakini pia waliingiza katika albamu ya Nyumbani Nyumbani.
Kwenye TMK.
Alafu kuna nyingine ilikuwa inaitwa, nimesahau jina lake kidogo, lakini siku nyingi.
Nyumbani ni Nyumbani ulipita na verse gani?
Najaribu kukumbuka tena naona mara kama imepotea kidogo kichwani. Maana wenyewe sisi wa msanii watakuwa uanze kujua mstari kwanza ule wa kwanza. Ukishajua wa kwanza ndio kiukweli ilikuwa na hivyo, nilifanya Nyumbani Nyumbani.
Ati
Sio kusoma kile kwa kweli.
Ustaarabu
Ustaarabu pia ni ustaarabu pia nilisoma verse nayo.
ulipitaje mle ndani?
Kwa nimesahau na yenyewe.
Umesahau na yenyewe. Leo nakuaje? Mimi leo nikasema namchukua Dollo aende naye kwenye show. Anaendaje kupiga show wakati nyimbo kasahau?
Hizo kwa kweli make ndenge nakuwa kama mizuka ya pale pale. Mamizuka yanakuwa ya pale pale. Kupata mamizuka pale Unajikuta tu wewe mwenyewe tukishasikiza beat tu na unatiririka.
Okay. Ilikuwa na albamu ngapi nyumbani? Ilikuwa na nyimbo ngapi albamu ya Nyumbani ni Nyumbani?
Nyumbani ilikuwa na nyimbo karibia 12.
Okay.
12.
Albamu ya pili ilikuwa ni Ndio Zetu.
Ndio Zetu.
Na penyewe ndio ulibahatika pia kupita mle ndani ngoma nyingi sana. Nilipita na ngoma nyingi sana. Nyimbo ngapi uliimba kwenye albamu ya pili?
Albamu ya pili nilifanya Ndio Zetu wenyewe. Nikafanya nyimbo nyingine inaitwa, sikumbuki na kidogo, lakini nilifanya karibia nyimbo mbili.
Okay. Ambazo zilikuwepo humo ndani. Ndio Zetu ulipita na mistari gani? Sina mbili ulisahau.
Ndio Zetu.
Hebu pita na memory ya.
Tukikaa baa tunakunywa tunaishia tunaona kumbe mambo ndivyo yanavyokuwa. Tunaona ile 150 iliyobaki basi tununue mandazi na vitumbua, ndio zetu.
Lakini ile ngoma hiyo line ya tukikaa baa tunakunywa we haikumaanisha tukikaa baa.